Na mtazamaji wa TBC1, ni wakati wa michezo na tunaye Evans Mhando. Evans, mambo vipi?
Fresh.
Naona Yanga leo wamefanya vizuri kwa Toto African.
Yes, Yanga wametakata ligi kuu. Wakati wanatakata nyuma ya pazia kuna kutokopeshwa timu, lakini vile vile ratiba ya AFCON inapangwa sasa hivi ndio inaanza huko Gabon na ligi ya mabingwa usiku wa leo.
Wazee. Haya, tuambie.
Asante sana. Mabingwa wa Tanzania Bara timu ya Yanga wameamsha matumaini yao ya kutetea taji lao baada ya hii leo kuilaza Toto Afrika wanakisha mapanda kwa bao 2-0 katika mchezo uliochezwa kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Mshambuliaji Mzambia Obrey Chirwa aliifungia Yanga bao la kwanza kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo huo, huku winga Simon Msuva akafunga goli la pili na la ushindi kwa mkwaju wa penalti katika kipindi cha pili cha mchezo huo. Kwa ushindi huo Yanga wamefikisha pointi 18 na kupaa hadi nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi hiyo nyuma ya Stand United chama la wana yenye pointi 20 ambao hii leo imefungwa Tanzania Prisons kwa bao 2-1 kwenye mchezo uliochezwa kwenye dimba la CCM Sokoine huko jijini Mbeya. Katika michezo mingine ya ligi kuu Tanzania Bara iliyochezwa hii leo, Majimaji wanalizo Mbeya Songea katika dimba la Uhuru imepata ushindi wake wa tatu kwenye michuano hiyo ya ligi kuu Tanzania Bara baada ya kuilaza African Lyon kwa bao 2-0 na kufufua matumaini ya kuanza kufanya vyema baada ya kufanya vibaya kwenye michezo yake 7 ya awali, na sasa imefikisha pointi 9 baada ya kucheza michezo 11. Mjini Mtwara kwenye dimba la Nangwanda sijaona wenyeji Ndanda FC wanakuchele wametoka sare ya kufungana bao 1-1 na Wagonga Nyundo wa Mbeya City, wakati Ruvu Shooting nayo imetoka sare ya kufungana bao 1-1 na Mwadui FC ya Shinyanga. Na hivi sasa kuna mechi inaendelea baina ya Azam na Mtibwa Sugar katika dimba la Azam Complex, ndio uwapo unavyoona picha kwa mujibu wa Azam Television, ikiwa dakika 84 kuna vurumai kidogo zimetokea hapo, bado bao 1-1 ni Azam dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa walianza kufunga goli, baadaye Azam wakasawazisha. Mechi ndio hiyo hapo dakika ya 84. Kama tutaendelea hivyo hadi mwisho, basi nitafanikiwa kuonyesha pia matokeo ya mwisho. Mafundi wangu wataniambia huko kama chochote kitaendelea.